وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na kitabu chetu Mawsua Ahkam Janaiz, leo tukiwa tunaingia mlango mwingine mpya baada ya kumaliza mambo makuu manne apasayo kufanyiwa maiti, nayo ni taghsiluhu, kumkosha, wa takfinu, na kumvika sanda, wassalatu alayhi, na kumsalia, thumma dafnuhu, kisha kumzika. Vipengele vyote vinne biidhnillahi tabaraka wa taala kupitia kitabu chetu hichi tumevimaliza. Kwa hivyo leo tunaingia katika sehemu nyingine ambayo ameiwekea mlango na kusema ta'ziyatu ahli almayit, kwenda kuwafariji waliofiwa au wafiwa, kuwafariji wafiwa. Hii ni lugha nyepesi kwa Kiswahili tunaweza kutafsiri hivyo, ingawa bado tunabakia na msamiati wa Kiarabu taazia, taazia hivyo hivyo, kuwafanyia taazia wafiwa, lakini kwa lugha fupi tuseme kuwafariji wafiwa. Swala hili limekaa vipi kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu? Anaanza kwa suala kama kawaida, hal yushra'u ta'ziyatu ahli almayiti? Je, jambo hili la kuwafariji wafiwa lipo kisheria? Kuwaendea wale waliofiwa na kuwafa taazia, kwa maana kuwafariji, ipo jambo hili lipo kisheria? Anasema naam, ndiyo, yushra'u ta'ziyatu ahli almayit, ni sheria kuwafariji wafiwa. Wa yu'azzihim bima yadhanna annahu yusallihim, atawafariji au kuwafanyia taazia bima dhanna annahu, kwa yale mambo au maneno ambayo yeye atayadhania kwa maneno hayo au mambo hayo, yusallihim, yatawaliwaza, yatawapa faraja fulani. Wayakufu min huznihim, na mambo hayo ambayo akiwafanyia yataweza kuondosha au kuzuia huzuni zao. Wayahmiluhum ala ridha, na huenda mambo hayo wakifanyiwa hao wafiwa yatawapelekea kupata au kuwa na radhi, yani kuridhia, ridha, kule kuridhia, kuwa na utulivu wa nafsi na kufarijika na kujisikia wepesi kwamba hili jambo halina budi kutokea, hakuna haja kuwa na huzuni, hakuna haja kuwa na tafurani, kuwa na ridhaa. Wasabri, na kuwapelekea kusubiri.
Mimma yathbutu anhu sallallahu alayhi wa alihi wasallama, katika yale ambayo yamethibiti kwayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. In kana ya'lamuhu, ikiwa hayo ambayo kwa Mtume yamethibiti anayajua, wayastahdhiruhu, na ataweza kuyahudhurisha. Wa illa, na kama hajui maneno rasmi ambayo Mtume sallallahu ameyatumia katika kuwafariji wafiwa, fabima tayassara lahu min alkalami alhasan, basi anaweza akaleta kile ambacho kimewepesika kwake katika maneno mazuri, alladhi, maneno ambayo yuhaqiqu algharada, yataweza kuleta au kuhakiki yale malengo. Yuhaqiqu algharada, maneno ambayo yataweza kuleta au kuyathibitisha yale malengo. Wa illa wala yukhalifu shar'a, wala maneno hayo yatakuwa hayaendi kinyume na sheria. Wa fi dhalika ahadith, na katika hayo au hilo jambo zipo hadithi ambazo zinaweza kuthibitisha hilo. Alhasil ni kwamba swala la kuwafariji wafiwa ni jambo lipo kisheria, na inapaswa watakaokwenda kufariji wawe na mazingira ya kuwafanya wale waliofiwa, kama si kuondoshea kabisa huzuni, basi ni kuwapunguzia huzuni na wakajisikia wepesi, wakaweza kuwa samilifu na kuwa radhi kuridhia yale maamuzi ya Allah tabaraka wa taala katika jambo hilo. Na ni vema akatumia zaidi maneno ambayo Mtume salama ameyatumia katika kuwafariji watu hasa waliofiwa. Na kama atakuwa amekosa maneno yake, hajapata, hajahifadhi, hajui, basi atumie maneno mazuri ambayo maneno hayo yataweza kufikia lile lengo lilokusudiwa katika kuwafariji wafiwa. Lakini maneno hayo atakayozungumza yasiwe yanakwenda kinyume na sheria kama ambavyo sheria imeelekeza. Huo ndio utaratibu ambao sheria ya Uislamu imeweka. Kwa hivyo katika hilo shekhe ametuletea hadithi tofauti. Moja katika hiyo, al-awwal, ya kwanza, an Qurrat al-Muzani radhiyallahu ta'ala anhu qala, toka kwa sahaba huyu Qurrat al-Muzani, Allah mwiradhi, qala, anasema huyu bwana, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, alikuwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, idha jalasa, pindi anapokaa kitako, yajlisu ilayhi nafarun min ashabihi. Yani kawaida Mtume salama anapokaa pahala pote kikao, si sehemu ya nyumbani kwake, basi eneo lile akikaa, kawaida maswahaba hawamwachi, na wao wanakaa katika kikao kile. Almuhimu kwamba wanajua kwamba kukaa mbele ya Mtume salama wataondoka na faida kubwa sana, na kukaa kutokaa wakati mazingira yanawaruhusu ni watakula hasara kubwa sana. Kwa hivyo akikaa na wao hukaa pembezoni mwake, ukaa pamoja naye Mtume salama. Hiyo ni kawaida. Wa fihim rajulun lahu ibnu saghir, na katika hao masahaba kuwa kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na mwanae mduchu, yatihi min khalfi dhahrihi, mtoto huyu alikuwa akija nyuma ya mgongo wake Mtume salama, fayuqiduhu baina yadayhi, anamchukua na kumweka mbele yake. Mtoto huyu alikuwa mara nyingi anakuja akipita pita nyuma ya mgongo wa Mtume salama. Basi Mtume salama anapokuja mtoto ule anamchukua na kumvuta na anamweka mbele yake. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tuhibbuhu, unampenda? Faqala, akasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah. Yule bwana ambaye huyu mwanawe anaambia, mjumbe wa Allah, ahabbaka Allah, Kama ahabbahu. Allah tabaraka wa taala akupende wewe kama alivyompenda huyo kijana. Fahalaka, sasa huyu kijana akaja akafariki, kafa. Neno halaka katika lugha ya Kiarabu huja pia kutumika kwa maana ya kufa, ingawa kuna lugha nyingine ya kufa kwa maana ya mata au tufia, lakini halaka pia hutumika kwa maana ya kufa. Sasa halaka ina maana zaidi ya kufa. Wakati mwingine mtu akidisa pia hajulikani yuko wapi, basi hutumika neno halaka, kaangamia, kapata majanga au kapata mazingira magumu ya kumfanya yeye awe tena anaukosa ule utu wa binadamu, halaka. Lakini kwa maana ya hapa halaka, kwa maana ameangamia, kafa. Famtana arrajulu an yahdhura alhalaqa, kwa hivyo yule mtu ambaye mwanaye amefariki akija naye kwa Mtume salama akawa amejizuilia kuhudhuria katika ile jilsa halaka, maana ile jilsa ambayo masahaba amekaa pale, akawa hakuweza kuhudhuria. Kwa nini ameshindwa kuhudhuria? Lidhikri ibnihi, kwa sababu ya kumkumbuka mtoto wake. Fahazna alayhi, akamhuzunikia sana mwanae huyo. Fafaqadahu nabiyu salama, sasa mtume akamkosa katika majlisi ile kijana, hamuoni. Faqala, akasema Mtume salama, mali la ara fulanan, mimi nimefikwa na nini jamani? Kuna nini? Kuna tatizo gani kwangu mimi? Mbona simuoni fulani? Mali la ara fulanan, nimefikwa na jambo gani mie? Mbona simuoni fulani? Faqalu, wakasema ya Rasulullah, wale masahaba wakasema, ewe mjumbe wa Allah, bunayuhu alladhi raaitahu halaka, bunayuhu, kile kijitoto chake, kipenzi chake, bunayu, kitoto chake, imekuja tasghiri ya kuonesha rahma wa rafa wa mahabba, mwanawe kipenzi chake, alladhi, ambaye raaitahu, uliokuwa ukimuona, ulimwona halaka, amekufa. Hili limemfanya ashindwe kuhudhuria katika jilsa hii. Falaqiyahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa hivyo ikatokezea Mtume Muhammad sallama akakutana naye huyu kijana katika mazingira yasiyotarajiwa. Fasalahu, akamuuliza an bunayihi, kutokana na ule mwanawe kipenzi. Fa akhbarahu, akamweleza biannahu halaka, kwamba ule mtoto bwana amefariki. Faazzahu alayhi, Mtume Muhammad salama akamfariji yule bwana, kampa taazia. Thumma qala, kisha akasema, ya fulanu, ewe fulani, ayyuma kana ahabbu ilaika, lipi kwako wewe litapendeza zaidi? Ayyuma kana ahabbu ilaika, lipi kwako wewe litapendeza zaidi? Antum tana bihi umraka au la ta'ti ghadan ila babin min abwabil janna illa wajadtahu qad sabaqaka ilayhi yaftahuhu laka. Lipi katika haya mawili wewe utalipenda zaidi? Ayyuma kana ahabu ilaika, lipi katika haya wewe Kwako wewe litapendeza zaidi? La kwanza, antumtana bihi umraka, antumtana bihi umraka, wewe ufe weye abakie yeye, au la taati ghadan, au wewe kesho uende ila babi min abwabil janna, katika mlango miongoni mwa milango ya peponi, illa wajadtahu qad sabaka ilayhi, ila wewe umkute ameshakutangulia yeye, yaftahuhu laka, anakufungulia wewe huo mlango. Lipi ambalo utalipenda zaidi? Antumtana bihi umraka, wewe uzuiliwe kwa ajili yake umri wako, abake yeye, wewe uondoke. Au la taati ghadan, au wewe usije kesho, ila nafi na kule kuna istithna, au wewe usije kesho katika mlango miongoni mlango wa peponi, ila ukija wajadtahu qad sabaqaka ilayhi, umkute ameshakutangulia wewe kwenye mlango huo, yaftahuhu laka, anafungua mlango huo kwa ajili yako wewe. Lipi unalotaka wewe? Abake yeye, wewe ufe, au yeye atangulie kufa, wewe ubakie. Mwisho wa siku wewe uende mlangoni ukamkuta ameshafika, akufungulie mlango uingie peponi. Subhanallah, mtoto ameshafariki na huwa na yeye bi ahli aljanna. Wewe subiri ulipwe kwa subira yako hiyo malipo yake iwe ni janna. Halafu yeye siku ya kiyama awe ndiyo mlango wako, ni awe bodyguard akufungulie mlango uingie peponi. Au tumwache abake wewe ufe uende zako na ukose daraja hizi, unachagua lipi? Qala, akasema ule bwana, ya nabii Allah, ewe mjumbe wa, ewe mtume wa Allah, bali yasbiquni ila babil janna, mimi nachotaka anitangulie mimi kwenye ule mlango wa peponi. Fayaftahuha li, ili akaufungue kwa ajili yangu mimi. Bali yasbiquni ila babil janna, mimi naomba yeye aondoke mwanzo anitangulie ende kwenye mlango wa pepo. Fayaftahuha li, na aufungue mlango huo kwa ajili yangu mimi. Lau ahabbu ilayya, jambo hilo kwangu mimi linapendeza zaidi kuliko mie kuondoka mwanzo yeye akabakia. Qala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fadhaka laka, hilo li kwa ajili yako. Manake kama ni hivyo nilivyo, basi huyo mtoto aliondoka, subiri, atakufungulia mlango wa peponi na wewe utaingia peponi. Subhanallah. Maneno hayo hakika yamemfariji yule aliyefiwa. Maneno hayo yamempa hope kubwa yule aliyefiliwa. Maneno hayo yamempa nguvu ya kusubiri yule aliyefiliwa. Maneno hayo hakika bila shaka yeyote yamemuondoshia huzuni yule aliyefiliwa. Hivi ndivyo ambavyo tunafundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala rajulun, akasema yule mtu min al-ansari. Faqala rajulun min al-ansari, sorry, akasema mtu mwingine kiacha huyo katika Ansari. Faqala rajulun min al-ansari, akasema mtu mwingine katika Ansari, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, ja'alani Allahu fidaaka, Allah nifanye mimi niwe fidia yako. Kama kuna kutakiwa wewe, basi niondoke mimi, lakini wewe ubakie. Kama kuna dhara yote nikute mimi, wewe sikute. Ja'alani Allahu fidaaka, Allah nifanye mimi ndio fidia yako. Maneno hayo huzungumza Waarabu kwa kuonesha msisitizo wa kile ambacho yeye anataka kuzungumza. Bi abi wa anta, bi abi wa bi abi anta wa ummi, baba yangu mama yangu wote na watoa kwa ajili yako. Kikomboleo kama kuangamia angamia babangu na mamangu akiwa bakie. Lugha hiyo inatumia walikuwa wakitumia sana Waarabu kuonesha ule msisitizo na mapenzi yao kwa mtu fulani. Kwa hiyo akasema, Mimi naomba Allah anijalie mimi niwe ni fidia kwako, badala yako wewe mimi ndo niteketee. Lakini na maneno anazungumza alahu khasa au likullina, hilo jambo la yeye kwamba amepewa taarifa kitendo cha mwanaye kuondoka na yeye akasubiri akakubali hilo, ikawa ni jaza yake pepo na mwanaye atamfungulia mlango peponi aingie peponi. Jambo hilo la muhusu yeye peke yake au sisi sote tunaweza tukapata nafasi hiyo? Qala bal likullikum, Mtume akasema bal, bal kwa maana bal lilidhrab, bal inasema sio peke yake lilokuwa ndilo, basi nyote mnaweza kupata fursa hiyo. Muhimu tu vigezo na masharti kuzingatiwa. Ukiweza hilo basi si peke yake, na yote atakayeweza kwenda sambamba na haya ambayo bwana imemkuta na akaweza kufikia daraja hiyo ya ustahimilivu, asikufuru, asishirikishe, asiwe na ghadhabu kwa Mola, kwa nini kaondoshewa mwanawe, akawa na ridhaa, akawa mstahimilivu, hakuwa na maombolezo ya kuonesha ameshindwa kuridhia ile hukumu, hapo sawa, hatakuwa hatopata. Lakini akiwa miongoni mwa hao, fursa hii si yake peke yake huyu mtu, bal walikullikum, kila mmoja anaweza kupata fursa hiyo. Hadithi hiyo qala Sheikh al-Albani fi ahkami al-janaiz, amenukuu kwa Sheikh Albani katika ukurasa wa 162, rawahu na sahihi juzu ya kwanza 296, wa siyaqi lahu, na huu riwaya hii ni yake na sahihi. Wa Ibn Hibban fi sahihi wal Hakim wa Ahmad, wa qala al-Hakim sahihu al-isnadi wafaqahu Dhahabi wa huwa kama qala. Hadithi hiyo ni sahihi. Thani, hadithi ya pili, an Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال, amesema Mtume Muhammad sallama, man azza akhahu almu'mina fi musibatihi, yeyote atakayemfariji ndugu yake muumini katika msiba wake, yeyote atakayemfariji ndugu yake muumini, kamfariji, kampa ta'zia ndugu yake muumini katika msiba wake, kasahu Allahu, Allah atamvisha hullatan khadra, atamvisha bwana hullatan, iliguo safi ambalo ni pambo la rangi ya kijani, yuhbaru biha yauma alqiyama, guo hilo atafunikwa nalo siku ya Kiyama. Yuhbaru biha yauma alqiyama, hilo guo hulla, pambo hilo la khadra, rangi ya kijani, atafunikwa nalo, atazongwa nalo siku ya Kiyama. Qila ya Rasulallah ma yuhbaru, palikasema hiyo mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nini maana ma yuhbaru? Neno hilo nini maana yake? Qala yughbatu, maana yake atafunikwa nalo. Hii yuhbaru ay yughbatu, atafunikwa nalo. Kadhalika kala Sheikh Albani fi Ahkam Janaizi kurasa 163 tukanukuu kwa rawahu al-Khatib fi tarikh Baghdadi wa Ibn Asakir fi tarikh Damashq, walahu shahidu an Talha ibn Ubaidillah ibn Kariz maqtu'a. روى ابن أبي شيبة في المصنف وهو حديث حسن بمجموع طريقين كما بينته في إرواء الغليل في تخريج أحاديث منار السبيل رقم 756. Hadithi hiyo ni sahihi. Swala nyingine anasema ma hukumu azai almayiti wa ma dalilu ala alazaa yawma yamutu almayiti, hal yudhbahu adhabaihu wa hal yudhbahu dhabaihu wa nahru almawashi min qaribin aw ba'idin allati yahdhuruha an-nasu Wanarju tafsila al-azaa. Nini hukumu ya kufariji, ya kufanya taazia kwa maiti, na ipi dalili ya taazia siku ambayo mtu maiti anakufa? Swala anasema hali yudhbahu dhabaihu wa nahru almawashi, je, katika taazia, je, pachinjwe wanyama kama ng'ombe, wa nahru almawashi, na kuchinjwa ngamia mfano wake katika nyama wanaofugwa hao, pafanywa hivyo min qaribin au baidi, ikiwa ni mtu wa karibu au mbali. Allati yahdhuruha an-nasu, kwa sababu ya kile ambacho watu wanakihudhuria kwa hapo palipofiliwa, pachinjwe. Wanarju tafsila al-azai, tunataraji upambanuzi zaidi wa taazia. Je, hayo yote yanakubalika? Tunaweza tukafanya hayo? Inajuzu kufanya hivyo? Hal yudhbahu dhabaihu au nahru almawashi min qarib wa ba'idin allati yuhdhiruha an-nasu, yani hao wanyama ambao wanawaleta watu, yuhdhiruha an-nasu, watu wanawaleta hao wanyama, je, wachinjwe? Wanarju tafsila al-azai, tunatarajia upambanuzi juu ya taazia. Anasema jawabu, at-ta'ziyatu sunna, ta'zia ni sunna. Waqad ruwiya 'an an-nabii sallallahu alayhi wasallam at-targhib fiha bima ruwiya anhu sallallahu alayhi wasallam annahu qala, imesimuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam at-targhibu fiha, tunapaswa kwenye mazingira kama hayo kuwafanyia wale wafiliwa targhib. Targhib kwa maana ya kuwafariji maneno mazuri, walinganiwe jambo lile, walihisi ni swala ambalo la kawaida, ndio njia ya kupita hiyo, kumuondoshia huzuni ya targhib, kuwafanya wasichukie bali wawe na ridhaa kwa jambo lile. Bima ruya anhu sallallahu alayhi wasallama, katika ile ambacho ru'a anhu kimesimuliwa kwake Mtume salama, annahu qala, kwamba akasema, ma min mu'minin, hakuna muumini yote yuazzi akhahu, atakayemfanyia taazia kumfariji ndugu yake muumini ya Muislamu, bimusibati, kwa msiba wote uliomkuta, illa kasahu Allahu min hulalil karama yawm alqiyama, isipokuwa Allah atamvisha miongoni mwa mapambo yenye heshima na utukufu siku ya Kiyama. Yani wewe kumpa mwenzio, kumfariji mwenzio msiba wote ambao umemkuta, bi musibatin, msiba wote, si lazima awe msiba kafiliwa, msiba wote utakayemkuta yeye, mafuriko yamemkumba kiasi ambacho yamemtondoshea kila kitu, yamemnyima mazingira mazuri ya makazi, hana raha, hajui akae wapi, kapata ajali, msiba wote ambao utamuondoshea furaha akawa na wakati mgumu, ukimfariji Muislamu hizo katika mazingira kama hayo kwa namna yote ile, basi na wewe Mungu atakuvisha nini? Hulal min hulal karama, katika yale mapambo ya utukufu na heshima, yaum alqiyama, siku ya Kiyama. Rawahu Ibn Majah wal Bayhaqi wa Abd ibn Humaydi, wanzur Irwa al-Ghalili juzu ya 3. Hadithi hii ameiweka Albani juzu ya 2 ukurasa 77 mpaka 78. Akifa na mazingira hayo ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo tunasiane na tuelekezane sana, hasa sisi ambao tupo karibu zaidi na ile maiti na wahusika pengine wasimamizi wa jambo lile, tuongee zaidi na hasa wa upande wa kina mama, tusiwaachie jamani. Sawa, ni jambo zito, msiba, huzuni kubwa, utafanya nini? Lakini je, kuna namna yote ya kuhepa hilo?
Kama hakuna kuhepa hilo jambo lazima likufike. Kwa nini sasa ufikia tu ya kumkufuru Mola? Tengeneza mazingira ya wewe kuridhiwa na Mola, ili yule anayeondoka naye awe salama mbele ya Mola. Bali na sie tuliokuwa hai tunayaona haya, kama hatuhusii watu wetu mapema tukawaeleza ukweli waweje na wafanye nini, alafu ukaondoka ukujahusia, na unajua hata mambo yanafanyika haya na wewe umo, yakifanyika na wewe umo, umekufa una msaada na unateketea zaidi, kwa sababu na wewe umeyataka yafanyike yale, kwa sababu uliyajua lakini hujayasemea wala hujakataza. Kwa hiyo tunapaswa Waislamu, na maneno ya ziada kwako, ikiwa umehusia watu lakini wamesema hapana, sisi usituingilie, ukiondoka wewe tutafanya, sisi tutakuwa, sisi lazima tufanye. Ndugu yangu, acha usia. Usia huu uache karibu na mkeo na wanao, watu wa karibu, wache usia. Haya yasifanyike, na ikitokezea wayazungumze. Sasa ukifanya hivyo wewe jitihada yako niyo umefanya, basi hutolaumika. Lakini once umeachia, umeridhia, hujasema, ukaondoka duniani, watu wakafanya, ni mtihani mkubwa. Wabillahi tawfiq wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallama. Sheikh anasema billahi tawfiq, ni fatawa Lajna Daima juzu ya 9 ukurasa 130 mpaka 31, nambari ya fatwa 5113. Wallahu ta'ala ala wa alam. Swali anasema la azaa fil maqabir, hal hadha hadithun am la? Hakuna kufarijiana, hakuna kupeana tazia makaburini. Je, maneno haya ni hadithi ya Mtume amesema hivi au sivyo? Maneno hayo yapo. La azaa fil maqabir, hakuna kufarijiana kwenye makaburi, hakuna kufanyana tazia makaburini. Hal hadha hadithun am la? Je, maneno hayo ni hadithi ya Mtume au sivyo? Anasema jawabu, laisa bihadithi ani nabii salama, haya maneno si hadithi. Laisa bihadithin, si hadithi ani nabii salama, itokaye kwa Mtume salama. Fi man alam, kama tujuavyo maneno haya si hadithi. Wa huwa kalamun ghairu sahih, ni maneno ambayo sio sahihi. Fa inna ta'ziyata jaizatun fil maqbara wa ghairiha, kwani ta'zia inajuzu makaburini na maeneo yasiyokuwa kaburini. Kwa hivyo kama hivyo ndivyo ilivyo, basi maneno hayo sio sahihi. Aliyesema si Mtume Muhammad salama, ni maneno yaliyobuniwa, kama ni watu wanazungumza, ni maneno ya uzushi, hayo si kweli. Laisa bihadithin anin nabii salama, si hadithi tokayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Fima na'lam, kama tunavyojua. Wa kalamun ghairu sahihin, maneno yasiyokuwa sahihi. Fa inna ta'ziyata, kwani kufanyia na ta'zia jaiza ni inajuzu fil maqbara, makaburini, wa ghairia, na sehemu nyinginezo sio kama makaburini. Wabillahi tawfiq wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Fatawa Lajna Daima juzu ya 9 ukurasa 137, fatwa nambari 1700 na 7339. Swala jingine nasema tufia shakhsun, alikufa mtu mmoja, alikufa mtu mmoja. Wa qumna bidafnihi, sisi tukasimama kwa ajili ya kumzika. Wa qumna bidafnihi, tukasimama au tukashughulika kumzika. Wa ba'duna aza dhawihi inda alqabri, na baadhi yetu waliwafanyia tazia wahusika huo msiba huko makaburini. Fahal hadha jaizun, je, swala hili inajuzu? Fahal hadha jaizun, je, swala hili inajuzu?
Anasema naam, yajuzu dhalika, kufanya hivyo inajuzu. Walaysa litaziyati waqtun mahdud, tazia haina wakati maalum uliofungwa, wala makanun mahdudun, wala hakuna sehemu maalum iliyofungwa. Tazia ni wakati wote. Yajuzu dhalika, inajuzu hivyo. Walaysa litaziyati waqtun mahdudun, tazia haina wakati maalum uliofungwa kwamba lazima wakati huu, wala makanun mahdud, wala haina pahala maalum kwamba ni hapa tu, bila sehemu nyingine haifai. Haina hivyo. Fatawa Lajna Daima juzu ya 9 ukurasa 134 fatwa rakam 8005 ndio iko fatwa hiyo. Anasema ma hiya alfadhu lati waradat fi ta'ziya, ni maneno gani ambayo yamekuja katika kufanya ta'zia? Maneno gani ambayo yamekuja ambayo mimi na wewe tunaweza tukatumia kwa kumfariji mwenzetu aliyefiliwa? Anasema warada anin nabi.